Hivi ndugu yangu kwema?
Shwari shwari.
Umeenjoy mpira?
Of course.
Watu wamechukua 6 o'clock wameenda zao kwa kujipanga.
Wacha.
Umemwona Depu? Dakika 10 goli na assist. Leta namba za Kibu Denis msimu mzima. Alafu tuanze kubishana. Hii ndio Yanga bwana. Alafu Yanga tulipofika tu tukakaa tuna discuss tunaenda vipi kucheza na Mashujaa, tumemaliza vipi mechi na Mashujaa. Sasa hivi tunaiwaza Al Ahly ya Cairo, Wydad Casablanca ya Morocco, Mamelodi Sundowns ya South Africa. Hii ligi tunashiriki kwa sababu tu basi sisi ni Watanzania, tunashiriki ligi ya Tanzania kaka.
Okello umemwonaje?
Wewe hujamuona? Nilikuwa napitia hapa takwimu zake. Ngoja nikutajie takwimu zake hapa, kama labda simu isikate chaji. Ame create chance mara 4. Amepiga key pass moja, shoot off target 2, shoot on target 2. Hizi ni takwimu tokea ligi imeanza, bado Budo Mutale hajazifikia. Allan Okello amezitimiza ndani ya dakika 90. Wewe uogopi? Hii ndo Yanga ya maziwa na asali kaka. Yaani hii ni Yanga ya maziwa na asali. Yule Depu atachukua mipira mingi sana ya TFF, mingi sana. Mingi mno. Hapo sasa si hata haturingi. Jana kuna watu mshambuliaji wao yule amefunga goli dakika ya 12 dhidi ya Mtibwa ya Manungu Turiani. Ajikuta Lumumba wa kuchovya. Pacome magoli yote yaliyofungwa leo 6. Nani ameshangilia kama ni World Cup? Kawaida, ama huwezi kucheza na Mashujaa na Mtibwa unashangilia kama umefunga goli World Cup. Mambo ya kawaida bwana, sisi ndo Yanga bwana. Hii ndo Yanga tunaoitaka sisi.
Wacha.
Hii ndo Yanga tunaoitaka sisi.
Viungo wametupia sana magoli leo.
Sio viungo, hata kina Dickson Job soon wataanza kufunga. Sasa hivi tumechukua goalkeeper, mshambuliaji. Unamjua Masalanga wewe? Staili yake ya kurusha mpira anaweza akajikuta ashatoa assist kwa mchezaji. Masalanga yule. Anaweza karusha pap, Okello kamalizia pap, Dep karuka na kichwa kamalizia. Sasa hivi tunashambulia kuanzia golini mpaka kwa mshambuliaji wa mwisho. Tutaamua sasa afunge Damaro, afunge Balakonte, afunge Jobu, afunge Baka, afunge Max Nzengeli, afunge Pacome Zouzoua. Tutaamua.
Kuna mchezaji nasikia mnamtaka upande wa pili.
Aje kuwa mpishi kwenye timu au aje kufanya nini? Kwenye timu yao hakuna mchezaji hata mmoja ana quality ya kukata kwenye benchi la Yanga, sio kuanza hata kwenye benchi la Yanga. Simuoni binafsi.
Hata mmoja Kevo.
Simuoni, yani huyo Mpanzu tulikuwa tunamhitaji, lakini kwa sasa hivi ameshuka kiwango, sitaki aje tena Yanga. Huyo Morris Abraham ndo kwenye timu mbovu tu anaanzia benchi kama ya Simba. Yanga anakuja kuchezea wapi sasa? Binafsi nimeona mimi nimekwazika na kauli ya Ahmed Ally. Hauwezi ukawaambia mashabiki wabaki nyumbani wenye moyo mwepesi. Mpira wa Tanzania unahitaji mashabiki viwanjani. Aidha wana roho ngumu wana roho ndogo, waje viwanjani. Mashabiki wanapojaa viwanjani ndo ligi inavyozidi kukua. Msemaji kama Ahmed Ally mwenye influence kubwa mitandaoni na kwenye mpira wa Tanzania anawaambia tena watu wabaki nyumbani kwa sababu wana mioyo midogo. Nataka nione Simba akicheza na Mtibwa uwanja umejaa. Yanga na Mashujaa uwanja umejaa. Simba na Yanga uwanja umejaa. Yanga na Azam uwanja umejaa. Azam na Simba uwanja umejaa. Yaani mechi zote za kwenye ligi ni ule mashabiki wako viwanjani. Sasa naposikia mtu mmoja mdau wa mpira anasema mashabiki wenye moyo mdogo wabaki nyumbani. Kwanza mimi ninachofahamu mashabiki wenye mioyo migumu wanashabikia mieleka. Shabiki yoyote wa mpira anakuja uwanjani timu yake ishinde. Kwa hiyo afute hiyo kauli na atuombe radhi watu wa mpira.
Msemaji wa Mashujaa amesema Yanga mna tamaa sana. Kikosi gani kile cha kucheza na Mashujaa? Kwa nini msingepanga kikosi cha kawaida?
Mashujaa walitaka wenyewe walichokipata. Siku moja kabla ya mchezo kwenye peji yao nilichungulia, Soko amefika Kariakoo, ameona kibango kimeandikwa Supu Day. Kafika Jangwani pale kakuta watu wanakunywa supu, anamuuliza Ally Kamwe, anamwambia mbona kama supu ya vyura. Sasa tumewapa na sisi vyura saa 6 wakachemsha kwenye basi lao wakati wanarudi Kigoma. Yaani walichokoza kiberiti. Kimewalipukia. Sema 6 kwa Yanga sio mambo mageni Tanzania. Tushampiga Ken Gold 6, tushampiga KMC kwenye uwanja wake 6. Mambo ya kawaida. Kuna mtu anatafutwa 6 7 8 fulani hivi huko mbeleni.
Ali kasema kuna mtu mnataka kumpiga 10, nani huyo?
Mtu elewa, ishia hapo kwenye mtu. Elewa kwenye mtu.
Hatua inayofuata ni ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly.
Na ndo level zetu hizo. Yaani nili expect waandishi wa habari wote leo muanze kuniuliza maswali ya Al Ahly. Ndo level zetu ambazo Yanga tunaweza tukauma meno. Da, tunaenda kucheza na Al Ahly leo itakuwaje? Lakini hawa Mashujaa, Mtibwa, Manungu, Turiani akina Tobias Kifaro tunashiriki tu kwa sababu tupogo tu Tanzania. Ila wapo wapo tu shalo. Bana Al Ahly sasa hivi tumeshawaambia sisi sio wanyonge. Kwenye kikosi kizima cha Al Ahly kuna wachezaji wangapi wa AFCON? Yanga Masalanga AFCON, Diarra AFCON, Jobu AFCON, Zimbwe AFCON, Okello AFCON, Baka AFCON, Mwamnyeto AFCON. Nani yule mwingine kule wa nafasi za mbele AFCON? Al Ahly wachezaji wangapi wa AFCON?
Tutakutana Alexandria. Si mechi Alexandria sio Cairo. Tutakutana Alexandria afu tutaelezana. Kama wao ni wakubwa, sisi tunaonyesha sisi ni timu kubwa tunaoingia kwenye timu kubwa barani Afrika. Tunaenda kutafuta alama. Kama ni tatu sawa, kama ni moja sawa. Haturudi mikono mitupu Tanzania. Tukirudi Guantanamo Bay tunakuja kuhitimisha safari ya makundi kuelekea robo finali.
Mnajeuri sana Yanga.
Sasa tuna timu tunataka sasa tufanye nini? Sina Budo Mutale kwenye timu yangu.
Acha we.
Sina mchezaji ambaye saa 10 mchana yuko uwanjani afu saa 12 jioni yuko timu nyingine. Jana nimeona kitu cha ajabu sana kwenye mpira wa Tanzania. Mimi nilikuwa kwenye mechi ya Simba Isamuyo. Namuona Dese Mukwala anacheza kama mshambuliaji. Saa 2 usiku naingia Instagram, Dese Mukwala ni mchezaji wa Al Nassr. Sasa timu kama hiyo inachukua vipi ubingwa? Dese alikuwa anafanya nini uwanjani? Unaona unaniambia Dese anaweza akatoa fighting spirit yote ya mwili wake uwanjani wakati anaiwaza timu yake mpya. Akiumia usajili ukashindwa kukamilika. Simba hawako serious kwenye mashindano, wataendelea kukiexperience wanachokiexperience.
Kwa hiyo ilikuwa ni makosa jana kumtumia Mukwala.
Sasa sio makosa kwa sababu tayari washaangusha alama, na kwa upande wangu mimi nimefurahi. Wanaendelea kuangusha alama. Huyu Mashujaa anakuibia siri. Unaweza ukaona ni mbovu amekufa chuma sita. Anaweza akacheza na Simba na Simba angalau akapata draw. Angalau. Tuna team top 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 notch, top top quality. Sasa hatuwezi tukaanza kukaa tunawadiscuss Simba tushawafunga mara 6 mfululizo. Azamu hata nyakati ambazo sisi hatutaki kushinda mechi, tunashinda kama tulivyoshinda Pemba. Wapinzani ndio hawa kina Mashujaa. Alafu sita za Mashujaa mbona zinawashtua? Nimemfunga kwake 5 like Tanganyika itakuwepo hapa KMC kumpigia 6. Mambo ya kawaida. Yaani tuko kwenye daraja letu kubwa la kujivunia.
Shukrani sana.
Shukrani sana.